Kama nilikuwa sijui kugawa, mimi niko na bibi watatu, lakini hamjasikia kelele. Mmesikia kelele? Sasa nagawa vizuri. Najua nikienda nyumba hii iko watoto wanne, niende na kilo 1 au kilo 1.5. Nikienda nyumba hii nikamtoto kamoja, niende na nusu kilo. Lazima ugawe vizuri. Tunaelewana? Sisi ni constituencies 12 katika Kakamega County. Lazima kila mtu apate barabara yake ya lami. Lazima kila kijana apate nafasi yake ya kazi. Lazima maendeleo ifanywe sawasawa. Lazima tupiganie kila mmoja wetu. Mnaelewa? Mnanielewa vizuri? Kwa hivyo tujifunze kupendana kwa kugawa vizuri na kupenda watu wenu. Ndio sababu nimekuja niwaombe kura, nirudishe ugawaji ambayo inakubalika. Mungulile. Mmenisikia? Najua lazima nitembee Kakamega mzima. Na hapa lazima nifanye minimum mikutano 5, wards 5, si ndio? Kwa hivyo kwa sababu nitakuwa na nyinyi kwa miaka 5, nitakuwa nakuja nakaa hapa mashini ndio nipate aibu kwa nini lami haijaisha. Mnaelewana? Kwa nini maji haitoki kwa mfereji? Mnaelewana? Kwa nini hatuko na schools za ghorofa? Kwa nini hampati mbolea ya kupanda mahindi? Hiyo vitu yote mimi nitakuja hapa na tuhakikishe nyinyi mnafurahi. Na jambo lingine kubwa, mimi nataka tuweke jamii ya Mulembe pamoja ili tuheshimike katika taifa la Kenya. Na ndio nimerudi kwa siasa, niweke jamii zetu zote milango 18 pamoja. Tutembee Kenya hii wakijua Muluya ni kitu kimoja. Ndio ukiomba watu wengine wakusaidie, wanaona nyinyi ni kitu kimoja kama Wajaluo, nyinyi ni kitu kimoja kama Wakalenjin, nyinyi ni kitu kimoja kama Wakikuyu, si ndio?